Okay, kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani kwa wakimbiaji wote, kwa wahusika wote ikiwemo serikali yetu kwa ujumla, ikiwemo waandaaji wote, ikiwemo watazamaji wote, mtu yoyote ambao kwa njia moja au nyingine alihusika na mbio za Kilimanjaro Marathon mwaka 2020. Mwaka huu tulikuwa na watu wengi, kila mwaka tunaendeleza marathon inaendelea kuwa zaidi. Mwaka huu wakimbiaji wa kilomita 42 wamezidi namba, walikuwepo zaidi ya watu 800. Mwaka huu kama unavyojua Kilimanjaro Premium Lager iliwaletea Kili Canvas, watu zaidi ya 1900 waliweza kuselfika na canvas yetu ya kidijitali zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sapoti ambayo tumeipata sisi kama Kilimanjaro Premium Lager na kwa mbio za ujumla. Pia tungependa kuwahamasisha tu wakimbiaji wote, waandalizi, watazamaji, wageni wote wa nje na ndani ya nchi waweze kuendelea na moyo huo huo kwa ajili ya marathon hata ya mwaka kesho, maandalizi yaanze mapema, na pia tuendelee tu kukuza hizi marathon kwa sababu ni vitu vya kujivunia ya nchi yetu. Ukiangalia ni mbio kubwa ambazo zimeshakuwa za anga za kimataifa zaidi. Kwa hiyo ni kuendelea tu kuhamasisha watu kuendelea kusupport Kilimanjaro Marathon sio tu kwa mwaka huu na miaka inayofuatia. Okay, kwa kwanza kabisa tumeweza kudhamini hizi mbio kwa miaka 18 kwa sababu ya watu. Watu wote wanatusupport, wanatuunga sana mkono, na hizi mbio ukiangalia zinazidi kuwa zaidi na zaidi na zaidi. Na pia kwa ujumla watu wamekuwa very cautious kuhusu afya zao, watu wanaanza kula vizuri, wanafanya mazoezi zaidi, ambacho ni kitu kizuri. Na ukiangalia watu wanajivunia hizi ni mbio za Kitanzania zinafanyika mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo zinazidi kukuza kipato cha hata huo mkoa. Kwa hiyo tumeweza kukua kwa ajili ya kwanza kabisa ni watu, na pia kwa support ambayo tunayapata kutoka kwa serikali na wahusika mbalimbali ambao wanaweza kutuwezesha sisi hata kuingia kama wadhamini wakuu wa hizi mbio. Sisi tuna support na tuna wa congratulate sana serikali kwa hizo jitihada, kwa sababu kama nilivyosema awali, hizi mbio zimekuwa kubwa na zinazidi kuwa kubwa, na usalama wa watu always unakuwa ni nambari 1 kwenye hivi vitu. Kwa hiyo watu wanavyozidi kuwa wakubwa, kuongezeka kwa idadi, na sisi tunajipanga zaidi kuweza ku accommodate watu wanavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo sisi kadri ya watu wanavyozidi kuongezeka, na sisi tunaweka mikakati ambayo inaweza ikachukua watu wengi zaidi kila mwaka, tunakuwa tunaliwekea hilo wazo. Hatuwezi kuacha hilo kwa sababu sisi tuna support sana vipaji vya Watanzania. Tuna support michezo, tuna support zaidi ya michezo, muziki na kadhalika. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni hamasa kwa watu wote ambao wanafanya michezo na sanaa mbalimbali.
Jina langu ni Wende Shisaeli, meneja mawasiliano wa kampuni ya mawasiliano ya Tigo. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuongea na nyinyi kidogo, kuwapa mrejesho kuhusu mbio zetu maarufu za Tigo Kili Half Marathon ambazo zilifanyika tarehe 1 Machi mwaka huu wa 2020 pale mjini Moshi. Kama mnavyofahamu na ambavyo mmeshuhudia, mmeona ni jinsi gani ambavyo mbio hizi zilivutia umati wa watu, sio tu ndani ya Tanzania lakini vile vile nje ya Tanzania. Mataifa mengi yaliweza kushiriki. Watu walikuwa ni wengi sana. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii kipekee kuwashukuru wakimbiaji na Watanzania wote ambao waliweza kushiriki, waliweza kuacha shughuli zao wakashiriki ili tu kuonyesha mapenzi yao kwa brandi hii ya Tigo Kili Half Marathon ambayo inaendelea kukua. Lakini sio hivyo tu, kwa ajili ya kuonyesha mapenzi yao katika kuishi maisha, mtindo wa maisha ambao ni wa kuzingatia afya zaidi. Tumeona kwamba mbio hizi sio tu kwamba zinaleta watu ambao wana mapenzi ya kukimbia au kuimarisha afya zao, lakini kuna watu wengine wengi sana ambao wanafika pale Moshi kwa ajili ya kunetwork au kutengeneza mahusiano, kukutana na marafiki, ndugu na jamaa ambao labda walikuwa hawajaonana muda mrefu. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho tunaona kwamba ni kitu kizuri kwa sababu tunaweza kuwakutanisha watu kupitia mbio hizi, watu mbalimbali kutoka katika mikoa mbalimbali kuja kukutana na kufurahia uzuri wa mkoa wa Kilimanjaro na specifically mji wa Moshi. Baada ya kutoa shukrani hizo, naomba niwaweze kuwapa pole wale ambao hawakuweza kupata namba kwa ajili ya kushiriki. Kwa sababu mbio hizi zinaratibiwa kwa viwango vya kimataifa, Kuna idadi ya watu, kwa mfano kama kilomita 21, idadi ya watu ambao wanatakiwa kukimbia ni watu 5,500. Kwa hiyo pale ambapo tunatoa namba za ushiriki zinapofikia 5,500, hatuwezi kuongeza namba zaidi ya hapo. Kwa hiyo nichukue fursa hii vile vile kuwapa pole wale ambao walishindwa kupata namba kwa sababu ya nafasi au ile capacity ya marathon yenyewe ilikuwa imefikia kiwango ambacho ndo kinatakikana. Na watu wengi wanasema walikuwa wanaona kwamba labda tunaweza tukapata, tunaweza tukapitia njia za panya, labda nikienda mpaka Moshi naweza nikapata. Wengi walifika mpaka Moshi lakini hawakuweza kupata namba kwa sababu hizo ambazo nimeziainisha. Lakini mambo mazuri yanakuja, watu waandaaji wameweza kutuambia kwamba wataangalia ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakashirikiana na serikali kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya barabara zile ambazo zinatumika kwa ajili ya mbio hizi. Kwa hiyo tunategemea 2021 kutakuwa kuna ongezeko la wakimbiaji au ongezeko la wakimbiaji ambao wanaweza wakashiriki kwenye mbio mbalimbali, hasa mbio za Tigo Kili Half Marathon ambazo ni kilomita 21. Baada ya kusema hayo, najua kwamba manufaa ya mbio hizi ni dhahiri kwamba umati wa watu ambao ulikuwa mkoani Moshi au unaokusanyika kwa ajili ya mbio hizi za Tigo Kili Half Marathon ni kichocheo kikubwa cha uchumi wakati huu ule ambao tulikuwa wakati huo wa wiki hiyo ya tarehe 1 mwezi wa 3. Na tunajua mahoteli mengi yalijaa, biashara kwa mfano kama kwenye sehemu za kuuza vyakula, sehemu za kuuza vinywaji na vitu kama hivyo ziliweza kuuza, na Tigo Pesa tuliweza kuweza kurahisisha ununuaji kwa kuweza kushirikiana na wafanyabiashara tukaweza kurahisisha watu kuweza kulipia kupitia Tigo Pesa. Na kama mnavyofahamu sisi ni mtandao wa kidijitali, tunafurahi kuweza kuwawezesha wananchi kuweza kulipia kupitia Tigo Pesa, na kulikuwa kuna ofa kidogo ambao wanaipata pale ambapo wanalipia kupitia Tigo Pesa. Manufaa mengine ambayo tumeyaona kupitia mbio hizi za Tigo Kili Half Marathon ni utumikaji wa bidhaa. Tunajua kunapokuwa kwenye matukio au kunapokuwa na tukio kubwa kama lile, watu wengi wanapenda kushare au kuwaonyesha wenzao ambao kwa namna moja au nyingine hawako katika eneo la tukio, wanapenda kuwaonyesha ni jinsi gani, vitu gani vinavyojiri huku. Kwa hiyo tunajua watu pale waliweza kutumia internet ya Tigo kuweza kushare picha, kushare video na kuweza kuonyesha matukio mbalimbali ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye mji wa Moshi. Kwa hiyo mbali na kwamba biashara ziliweza kunufaika, lakini sisi tunafurahi kwa kuwa mtandao ambao uliwezesha hayo ambayo yalitokea katika biashara, lakini katika michezo yakaweza kutokea. Tigo itaendelea kudhamini mbio hizi, bado tuko na mbio hizi za Tigo Kili Half Marathon ili tuweze kuwawezesha Watanzania waweze kufanya machaguo mema ya kuweza kuishi maisha ya health lifestyle. Health lifestyle kwa Kiswahili ni nini tena? Mtindo wa maisha ya kiafya. Tuweze kuwawezesha Watanzania waweze kuishi mtindo wa maisha ya kiafya au health lifestyle, na vile vile kuweza kukusanyika, kuendelea kunetwork na kuendelea kufanya mambo mengine mazuri, kuendelea kutunza kwa ajili ya kutunza rasilimali yetu hii ya Mlima Kilimanjaro.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.